E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na vinahusu macelebrity ambao ni wakubwa kwelikweli katika game. So hii bwana si nyingine bali ni issue ambayo imeleta utata sana na ikimhusu moja kati ya celebrity kutokea hapa 255 ambaye ana mafanikio makubwa sana katika industry ya music ya hapa 255 na tunazidi kuona anakuwa kwa kasi zaidi. Nia na madhumuni na malengo basi ni kuhakikisha bana anazidi kuinyanyua game ya hapa Bongo au Tanzania kufika katika mipaka ya nje zaidi na zaidi. So huyu si mwingine bali ni Zuchu, na tumekuwa tukiona jitihada zake ambazo amekuwa akiziweka mara kadha wa kadha kuweza kuhakikisha game inazidi kukua, inazidi kuelevate kwa kasi na kufika katika level ambazo ni za juu sana, lakini at the end of the day bwana, tunazidi kuona bwana mambo mengi sana ambayo yanazidi kutokea hapa katikati, na japokuwa kuna vipindi ambavyo alikuwa anavipitia ambavyo hivi naweza nikasema ndo vimemfanya pia afike katika level ya hali ya juu sana, kama kipindi ambacho aliweza kuperform show yake ya kwanza kipande cha Marekani, na idadi kubwa ya watu ambao waliweza kuja pale walikuwa tu ni wale watu ambao wanafahamiana, lakini wengine hawakuweza kufika. So ni kwamba numbers ilikuwa ni ndogo sana sana, na moja kati ya kitu ambacho kiliweza kumdisappoint kweli kweli Zuchu na kuweza kumfanya bwana aweze kuonesha hisia zake katika mitandao ya kijamii na kuweza kuonekana dhahiri shahiri hajaweza kupendezwa na hicho kitu. Lakini mara pili kimeweza kuja kujirudia tena katika stage ya Wasafi Festival jijini Mbeya, ambapo hapo aliweza kurushiwa makopo ya mawe na vitu kama hivyo, vitu mbalimbali kwenye stage, na mwisho siku akaweza kuchukizwa na ile situation na kuweza kutupa mic chini na kuondoka. Hiyo inadhihirisha kwamba ni mtu ambaye kile kitu kiliweza kumkwaza katika level ya hali ya juu, na tuliweza kuona watu wameweza kukiongelea katika level ya hali ya juu, na mwisho siku pia kuweza kuwadai mashabiki waweze kuhakikisha kwamba wanatulia, basi wanapewa kitu ambacho wanakihitaji ambacho wamekifata kutoka majumbani kwao kuweza kuja sehemu ya uwanja ambako wanakuwa wanakutania na kuweza kupewa show kubwa kutoka kwa masuperstar ambao wanawapenda. So watu wengi wameweza kujiuliza kwamba Zuchu yupo na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, lakini hivi karibuni hatujaweza kuona wakiwepo pamoja tena baada ya Diamond Platnumz kutoka Zimbabwe ameweza kutua hapa 255 hivi recently, lakini hajaweza kuonekana wakiwepo na Zuchu. Nakumbuka kwamba Zuchu alikuwepo hapa hapa 255. So au maswala yakawa ni mengi sana, lakini location ya Zuchu hivi sasa inasoma yuko kipande cha Zanzibar, na watu wengi wameanza kujiuliza kwamba labda ameenda kufanya kitu gani, labda alikuwa na show kule, kuna issue ambayo amekuwa akiifanya kule na vitu kama hivyo. So maswala yamekuwa ni mengi sana sana sana, lakini obvious bwana, zile za ndani ni kwamba Zuchu amekuwa akionekana yuko Zanzibar maeneo tofauti tofauti ambayo amekuwa akienda kuendelea kurefresh mind na vitu kama hivyo, lakini lengo na madhumuni la kuweza kufika kule ingawa kwamba ndo origin yake ilipo au asili yake ilipo kule, lakini kuna mambo ya ndani kabisa ambayo ameenda kuyafanya. Na jambo la kwanza kabisa basi nikumbuke kwamba show yake aliyotoka kuifanya Mbeya ndio ambayo nimeweza kuelezea hapo, watu waliweza kumtupia vitu, kuanza kumfukuza stejini na vitu kama hivyo, lakini kuna show nyingine ambayo alifanya Marekani, watu waliweza kufika wachache sana. So hivi ni vitu ambavyo inaonekana viliweza kumchukua sana katika level hali ya juu sana. So ili aweze kutoa hiyo mikosi na nuksi bana, ni lazima urudi kwanza nyumbani, na mwisho siku ukiweza kutengenezwa vile ipasavyo, ukirudi huku basi unakuwa na upepo ambao ni smart kweli kweli. So hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imeweza kumfanya akatoka nyumbani kwa Diamond Platnumz hapa Bongo 255 na kuweza kuenda zake kipande cha visiwani Zanzibar, ambako huko ndo kwao kabisa, kipande cha Unguja. So amefika kule, lengo na madhumuni kabisa ni kuweza kuhakikisha kwamba anajiandaa zaidi na moja kati ya show kubwa ambayo anaenda kuperform kipande cha Sumbawanga, ambako huko kumbuka kwamba baada tu ya posta kuweza kuwekwa ya kwamba wasanii gani wataweza kuhudhuria katika show, posta ya kwanza ilikuwa ni ya Zuchu kwa lengo la kuweza kumpromote na kuweza kuwafanya mashabiki wake wahitaji kupata huduma yake kuweza kuburudishwa na vitu kama hivyo, lakini comments takriban 100 zilikuwa ni negative za kuweza kudai kwamba kama akija huku akileta michezo aliyoleta Mbeya, basi obvious watu wataweza kumfukuza kwa mawe, lakini pia na vimbola na vitu kama hivyo. So maneno kama hayo bwana, obvious yanakuwa na kutisha kwa namna moja ama nyingine, na ndio ambayo ameanza kuzua mzozo na kumfanya Zuchu bwana kuweza kuchukua maamuzi ya kuweza kurudisha kwanza gari nyumbani kwake ili kuweza kujiandaa kisawasawa na kutengeneza mazingira bora zaidi ya kuweza kuepukana na vitu kama hivyo, ingawa vikija ghafla, basi naye mwenyewe awe na stamina ambazo ni za kueleweka. So ni issue kubwa ambayo imeweza kuhappen na hii ndio ambayo imefanya jambo hili kuweza kuchukuliwa katika level ya hali ya juu sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So maneno pia yamezidi kuwa mengi sana. Nakumbuka kwamba hivi recent tu Diamond Platnumz ndo ametoka kutua hapa 255, na of course watu wengi wameanza kuuliza kwamba imekuwaje, labda kuna quarrels ambazo zinakuwa zinaendelea katikati yao au sintofahamu ambazo huenda zikawa zimetokea, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akionekana right now yuko Bennett sana na Zari the Boss Lady, kitu ambacho of course sometimes kinaweza kikachagiza kuweza kusababisha ugomvi kati ya hawa watu wawili na kufanya mambo pia yaende ndivyo sivyo, na mwisho siku pia kuweza kujikuta anashindwa kuweza kuweka out katika njia ambayo inakuwa imenyoka kweli kweli. So hii ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii na wengi wamezidi kuliangalia katika namna tofauti tofauti, kila mmoja ambavyo anakuwa na uwezo wa kuweza kulichukulia au kuweza kuliangalia vile ambavyo yeye anakuwa anaukulia. Ila katika ukweli ni kwamba yuko kipande cha Zanzibar akiendelea kula refreshment, good time kule, kuendelea kuconnect na nature yake, lakini pia kuweza kujikumbusha memories kipindi ambacho alikuwa na hustle, yupo katika mazingira ambayo alikuwa ni magumu na vitu kama hivyo, lakini right now ameweza kujipata. So akiwepo kule ni kama sehemu yake ambayo inakuwa inamfanya afanye meditation fulani hivi za kumweka vizuri kisaikolojia na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.